Nchi ya Iran inafanya mafunzo ya silaha kwa raia wake wa kawaida ikiwa ni pamoja na wanawake katika miji kama Tehran. Hii inafanywa na Jeshi la Walinzi la Mapinduzi IRGC na kikundi cha kujitolea cha Basij ili kuandaa raia kwa uwezekano wa vita au uvamizi wa ardhini hasa kutoka Marekani au Israeli. Hii inaendelea hasa mwezi huu Mei mwaka 2026. Wanawake na wanaume, vijana hata watoto wakubwa wanafundishwa jinsi ya kutumia na kutenganisha field strip na kukusanya tena bunduki za AK-47. Mafunzo haya yanajumuisha kushika bunduki vizuri, kuisafisha, kuitumia na hatua za kiusalama. Mafunzo yanafanywa hadharani katika viwanja vya mji, misikiti na maeneo mengine na sio siri. Shiriki ni kujitolea na wengi wanaendelea kwa hiari. Wanawake wengi huwa wamevaa hijabu au chado nyeusi. Sababu kuu ni kwamba inatokana na mvutano mkubwa kati ya Iran Marekani chini ya rais wake Donald Trump na Israel. Kuna vita ilitokea mwaka 2026 kuanzia mwezi Februari na kuna tishio la mashambulizi mapya au uvamizi wa ardhini. Iran inaogopa uvamizi wa ardhini wa Marekani hasa kuhusu Strait of Hormuz, mahali pa mafuta. Wanataka kila raia awe tayari kupigana kama vita vya taifa nzima. Waziri na maafisa wa IRGC wanasema kwamba haya ni maandalizi ya ulinzi wa taifa na kukuza utamaduni wa shahidi na kulipiza kisasi kwa viongozi waliouawa kama Ali Khamenei. Wanawake wameonekana katika video na picha wakifundishwa na wakufunzi wa IRGC. Televisheni ya serikali IRIB inaonyesha moja kwa moja mafunzo haya. Hata mwanahabari mwanamke alipiga risasi ndani ya studio. Mwanamke mmoja, mama watoto watatu, alisema kwamba katika hali hii ambayo Marekani imetuletea, ambapo hawasiti kuwalenga wanawake, watoto na wazee, ni wajibu wetu kujifunza kupiga risasi na kutumia silaha. Kuna kampeni inayoitwa Janfada, kujitolea kwa maisha, ambapo baada ya mafunzo wanapata kitambulisho kilichothibitisha kwamba wamepata mafunzo ya silaha. Hii inahusiana na Basij, kikundi kikubwa cha raia wanaojitolea ambao kila wakati wamekuwa wakifundishwa silaha tangu enzi za vita vya Iran na Iraq. Iran inataka kuonyesha umoja wa kitaifa ambapo hata kama jeshi litashindwa, raia wataendelea kupigana. Hata hivyo, wakosoaji wanasema hii inaweza kuwa propaganda au inahusisha watoto na raia katika vita ambayo inaibua wasiwasi wa kimataifa. Hii si mara ya kwanza kwa Iran kufanya hivyo wakati wa mvutano, lakini mwaka 2026 umekuwa mkubwa zaidi kutokana na hali ya vita iliyopo. Iran inataka kutoa ujumbe kwamba kila mtu anaweza kupigana kama Marekani itajibu kuja ardhini.